OSTV kwa ajili yako.
Yeah, what up, another big time. Tunasomana tena kupitia mchongo wa OSTV Tanzania. Big shout out to you ambao unafahamu utaratibu na umejiongeza, umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa hiyo kila information ambayo itakuwa inapandishwa unakutana nayo. Na wewe ambaye kama haujafanya hivyo, fanya kujiongeza, jiongeze kabisa, fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele OSTV Tanzania, utakuwa umetisha kinoma kama walivyofanya wajanja wengine. Lakini pia usifeli, washa data, nenda Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia OSTV TZ. Hiyo ndio username yetu. Info nyingi sana unakutana nazo kule, alafu unakuwa mjanja kabisa, tena unakuwa umekamilika kwa 100% zilizopitiliza. Mbele ya kamera anaitwa Professional Info Quick Tina Mohao Hunter Das Maswag Name. Watoto wazuri waga wananiita B kwa sababu ni finest FLD. Alafu behind ya kamera jamaa anaitwa Director Faisal, anatisha kinoma noma. Na leo tumekutana tena, tuna bonge moja la exclusive interview kwa ajili yako wewe mtazamaji wa OSTV. Tulia hapo hapo, niko na mshikaji hapa eneo fulani vile kinyamwezi sana, linafahamika kwa jina la Naf Apartment, au sio? Vinywaji vya kibabe namna hii hapa. Yeah, tuna enjoy, au sio? Life is good. Maisha vile ambavyo unachagua ndivyo ambavyo utaishi. OSTV kwa ajili yako. Uspanic. Niko na mzee baba hapa, ni aje?
Poa poa, vipi mzee?
Kama kawa.
Shwari shwari.
Naona mzee wa kupoa nini?
Yeah.
Kwa watu ambao hawakufahamu labda kwa mara ya kwanza wanakuangalia kupitia OSTV Tanzania, we ni nani?
Yeah, naitwa Ebi Cruz. Yeah.
Ebi Cruz anapiga mishi gani? Anafanya jambo gani? Kwa nini leo amepata nafasi kufanya exclusive interview na OSTV?
Ebi Cruz ni businessman, pia ni modeling. Yeah.
Kama unavyoonekana, usi?
Yeah.
Haina noma. Bana, mshikaji anapiga harakati nyingi sana kama mwenyewe alivyokuambia, lakini jamaa ana brandi zake, lakini pia ana duka lake la mavazi na vitu kama hivyo. Labda Ebi Cruz, kuwa modeling ndo ilipelekea wewe kufungua duka la nguo?
Yeah, yani ndio kitu ambacho yani kilinipa sana nguvu yani kufungua duka la nguo pia.
Yeah, okay. Kabla hujaanza kupata idea ya kufungua duka la nguo, ulianza kufanya michongo ya modeling au si ndio?
Yeah, nilikuwa modeling, kwa baadaye nikawa pia designer. Yani nilikuwa nawavalisha baadhi ya wasanii. Sema nilikuwa bado sijafungua ofisi, ila baadaye ndo nikaamua kufungua ofisi kabisa.
Okay. Ofisi yako ni moja kati ya ofisi ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana Mtwara na Kusini kwa ujumla, au sio? Nazungumzia duka lako la Big Dream. Kwa nini uliamua kulipa jina la Big Dream duka lako
Hai bwana, yani Big Dream ni yani niseme na ndoto kubwa. Yani Big Dream ilianza 2017 kama sikosei. Yani nikasema kila kitu ambacho nitakuja kukifanya kwa nitafungua duka au labda brand yangu, labda yani collection yote ambayo nitaifanya lazima nitaipa Big Dream. Yeah.
na ukafanikiwa kufungua duka? Sasa mtu wa kwanza kumfuata na ukaanza kumwambia bana, mimi nina idea ya kufungua duka ni nani?
Da, ya kwanza kwa mama yangu. Ndio nilimwambia bi mkubwa nataka kanifungue duka. Yep. Yani kitu cha kwanza ambacho aliniambia, yani aliniambia tu kama hela unayo, sisi tutakusupport. Yep.
Na mkwanja ulikuwa nao au yeye bi mkubwa na familia ndo alikupa?
Da, kwa mara ya kwanza namfuata mama yangu namwambia mkwanja kweli nilikuwa bado sina. Ya baada ya muda nikawa yani nilianza tu kumwambia bi mkubwa madi anipe blessed. Ya baadaye ya kunitiatia nguvu ndo nikawa nimeaso. Ya nikafungua duka. Ya, na nashukuru sasa hivi duka likubwa. Linafaa vizuri yani kwa sasa.
Yeah, for sure. Duka lako linafanya vizuri. Hapo hapo kupitia Big Dream as ya title ya duka lako au jina la duka lako, lakini pia sasa hivi kuna Big Dream brand ya nguo, cape. Nikisema nguo ninajumlisha cape, t-shirt na vitu kama hivyo. Kwanza tuanzie hapo. Idea ilikujaje ukaamua hii Big Dream kama jina la duka, ngoja niiongezee nilete brand ya mavazi?
Yani hapo kuna kampuni mbili. Kuna Big Dream na Ebi Store. Vitu viwili tofauti. Ila miliki mimi mwenyewe yani. Ya, yani Big Dream ni brand kama nilivyoongea hapo mwanzo. Yani Big Dream ni brand, then Ebi Store ni duka langu. Jina la duka pia ni jina la duka ndio linaitwa Ebi Store.
Yeah.
Okay, hapo nimekuelewa. Basi nilikuwa najua kwamba duka linaitwa Big Dream. Kumbe Big Dream ni brand ya mavazi, lakini duka linaitwa AB Store, au sio?
Yeah, Big Dream ni brand tu, yani ina collection nyingi, yani kuna modeling pia hapo na wasimamia, kuna wasanii pia ndani yake, pia hizi collection hii na brand yangu ya nguo na yani bidhaa nyingi nyingi tu zipo. Yeah.
Yeah, okay. Nimekuelewa vizuri sana, nimekuelewa vizuri. Jina lako umeliita AB Store kutokana na jina lako mwenyewe la AB au?
Jina langu la Ebi ndo kama inaitwa Ebi Store. Yeah.
Sasa kabla tujaendelea kwenye brand yako ya Big Dream ambayo umefafanua kwamba inasimamia models, lakini pia inasimamia artist na pia ina brandi ya mavazi, au sio? Tuanzie hapa hapa kwenye duka. Kuna story ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba kuna demo ambaye wewe uko naye ndo ambaye amekuwezesha mtaji wa kufungua duka. Sijui ushawahi kukutana nazo hizi story?
Yeah, nishakutana nazo sana tu mtandaoni, mtaani pia tushaongea sana, ila hazina ukweli. Yani ile ni nguvu yangu mimi kama mimi yani. Yeah.
Kuna zile story kwamba vijana wasafi wasafi sana, mabrother men, mabisho, vijana ambao wana muonekano, wanapenda sana kuslide. Wewe pia tetesi hizi kwako zilishawahi kukufikia kwamba na wewe ni miongoni mwao?
Yeah, yani hivyo vyote nakutana navyo sana mtaani yani. Watu ambao hawanijui mimi yani. Unaelewa? Watu wengi wanaongeaga sana hivyo, ila so kitu cha kweli na sijui kufanya ni kitu kama hicho. Mimi napambana sana, watu ambao wananijua wanamjua Ebi, yani nimeanza kupambana kipindi niko mdogo yani. Yani kipindi niko shule yani. Tunapambana, niko chuo mpaka sasa hivi yani nilipofikia hapa. Yeah, juhudi zangu mwenyewe.
Kwa hiyo lile duka sio kwamba kuna mtonyo fulani tumechukua kwa bi mkubwa au manzi kawezesha, hizo taarifa si za ukweli.
Hamna.
Mbona unacheka sana?
Nimefurahi. Hamna, mimi mwenyewe yani. Ndo nimepambana mpaka nimefungua ile duka.
Okay, duka lako sasa hivi lina jumla miaka mingapi tangu umelifungua rasmi?
Ya almost miaka miwili sasa hivi.
Ya, hongera sana, miaka miwili ku maintain biashara sio kitu rahisi sana. I know kwamba kwenye kila kitu lazima kuwe na changamoto. Changamoto ipi kubwa ambayo ulikutana nayo katika uendeshaji wa duka lako ukasema hey, hii ni very big deal, yani mpaka ikafikia hatua unataka kukata tamaa kufanya biashara ya nguo kupitia duka lako la AB Store? Changamoto ipi ambayo ulikutana nayo?
Changamoto nakutana nazo nyingi sana. Ya pila kuna changamoto moja ambayo nilikutana nayo, niliibiwaga pale dukani. Ya kuna kipindi maana kulikuwa na kijana wangu pale dukani, kwa kuna siku alisahau sijui kufunga, sijui ilikuwaje, yani kaibiwa. Baada yani nguo nyingi sana zilichukuliwa mwa dukani. So baada ya hapo nikakata tamaa, nikasema sibo tu niachana nayo hizo biashara nifanye mambo mengine. Yani ndio changamoto kubwa yani ambayo nishakutana nayo.
Okay, sawa. Mzee baba, umetuambia hiyo changamoto ya kuibiwa na vitu kama hivyo. Ni mtu gani ambaye alikupa maneno fulani hivyo ukasema okay fine, ngoja niendelee kupambana na hii biashara japokuwa ulipitia mtihani wa kuibiwa dukani?
Da, mamangu mzazi yani. Mama yangu na brother yangu. Watu ambao walinipa nguvu sana nikasimama mpaka leo nilipofikia pale.
Umemtaja mama yako katika idea ya biashara, lakini pia ulivyopata matatizo ya kuibiwa dukani, mama yako pia umemtaja na umemwongezea na brother yako alikupa maneno positive ambayo amekufanya uendelee na kazi ya duka, au sio? Kuna story nilishakutana nazo somewhere, wazee wanakuongelea kwamba we ni mtoto wa mama sana, yani mama yako anakudekeza kinoma yani. Hii ushawahi kuipata mwenyewe?
Ya, yani mimi mamangu ni mshikaji wangu sana. Yani ukitoa tu kwa mamangu mimi ni rafiki yangu sana. Yani tunaongea vitu vingi sana. Yani unaweza ukanikuta nipo naye sehemu yani labda location sehemu gani, yani hivyo tu yani. Kwa hiyo mkubwa wangu ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo mtu anaanza akasema jamaa anadekezwa, ila sio hivyo. Yani sema tu mamangu ni rafiki yangu pia. Tunaongea vitu vingi sana, nishauri vitu vingi sana. Yeah.
Kwa hiyo before dukani kuna mtu alikuwepo, sasa hivi uko mwenyewe au bado kuna mtu mwingine yupo?
Dukani kuna mtu ila mwenyewe sasa hivi kwa kuwa sijua hali ya dunia hii mzima, kwa sasa hivi nimerudi nipo mwenyewe dukani, pia nipo na kijana wangu.
Okay. The way vile wewe unaonekana na katika mazingira yetu haya, kama imekuwa jambo geni jipya kabisa kijana kuonekana na muonekano kama huo, kuweka vipuli, kuwa na chain, hii vipi katika mazingira ya kwenu inakuletea ugumu kidogo?
Kusema kwa sasa sikai na wazazi wangu, naishi kwangu, ila Mwanzo ilikuwa inanitetea ugumu kidogo, maana mzee wangu pia kidogo ni mkali sana, afu naye mtu wa dini, ilikuwa inaleta changamoto. Ya sasa hivi maana washanizoea yani kwamba ndo lifestyle langu. Yeah, kwa hiyo blessed nimepewa.
Yaani tunaweza tukasema wewe umezaliwa kuja kufanya mambo hayo.
Vitu vingi sana kuja kufanya. Yeah.
Okay, sawa. Huo muonekano, biashara ambazo unapiga vipi kwa watoto wazuri bana? Inasemekana watoto wazuri wengi sana hapa Mtwara wanashoboka sana the way vile wewe unaonekana na vitu kama hivyo, mpaka inafikia hatua unachukua mpaka mamanzi au mademu wa washikaji zako.
Hayo bwana, hiyo sipendi sana kuiongelea, ila sema tu nipo kwenye mahusiano yangu na mtu wangu basi, hao watu wengine sifagiliagi sana.
Ila before huyu manzi wako sasa hivi inasemekana kuna manzi fulani uliruka naye wa mshikaji wako, au tumtaje?
Yeah. Hii tusiongelee.
Okay, poa mzee baba. Tumepiga story kuhusiana na AB Store, duka lako ambalo unalolimiliki, lakini pia tumeizungumzia before pale brand yako ya Big Dream ambayo umesema ni kama kampuni ndani yake na mambo mengi sana. Kuna models ambao unawamiliki, brand ya mavazi na michongo kama hiyo, kama artist ambao wanaimba, wapo pia wa kuigiza au?
No. Waku when music na modeling tu basi.
Okay, sawa. Idea ya kutengeneza nguo ile Big Dream ukaitengenezea nguo t-shirt na cap uliipata wapi mzee?
Yani ile Big Dream ilikuwa kama hashtag yani. Jamaa mtu ambaye na ndoto kubwa sana. So kuna rafiki yangu anaitwa Nei Liko, na ndo mtu ambaye alinishauri, ananiambia Ebi, hii Big Dream unaweza ukaifanyia kitu na kikawa kitu kikubwa sana. Yep, kwa baada ya hapo akanishauri ndo nikaanza na, yani nilianza na mtaji mdogo sana. Nilianza kutoa tu t-shirt almost zilikuwa kama piece 100 hivi. Mara ya kwanza, yani nashukuru Mungu nikaita mtaani, zikawa zimeisha faster na ndani ya wiki moja. Kwa baada ya pale ndo nikabadilisha badilisha design tofauti tofauti na vitu vingine, vitu vikaongezeka. Yeah.
Umeisajili kabisa trademark kwamba Big Dream ni brand official, kwamba hata mtu mwingine wa sehemu nyingine asitumie Big Dream, au akitumia mnaweza mkafikishana mbali kama mahakamani hivi?
Yeah, yani ishasajiliwa yani official yani. Kwa mtu yote ambaye atatoa copy na naweza kumfikisha sehemu yote nampeleka.
Kuna baadhi ya brand ya t-shirt ya Big Dream uliachia, au unaweza nikasema ni version fulani hivi ya t-shirt ya Big Dream, watu walifananisha na brand ya Born to Shine ambayo inamilikiwa na B12. Kwanza hizi comment ulishakutana nazo?
Yeah, nilikutana nazo before wa kwanza kabisa natoa kwa watu walinipigia simu wakaniuliza. Yeah. Ila kitu ambacho watu hawakifahamu, zile brand ambazo yani zile Born to Shine ambaye mtu ambaye kazifanya zile na ndo mtu ambaye kazifanya hizi Big Dream, mtu mmoja. Kwa hiyo labda kwa yeye mwenyewe ambapo alivyotengeneza akanitumia, nilimuuliza akaniambia hizi mbona ziko different kabisa. Yeah, sasa sijui macho ya watu wengine ambao wateja pia. Yeah.
Hakuna mtu yoyote kutokea kampuni ya Born to Shine ambaye alikutafuta kukuulizia mchongo au mwenyewe labda CEO B Dozen?
Hapana, sema watu labda kwamba nilimtumiaga G Nako na Nyandutozi na Mario pia niliwatumiaga kabla hazijatoka. Ya G Nako akaniambia hii mbona ni mfano na Born to Shine. Ya akaniambia hauwezi kumcheki jamaa akabadilisha kidogo. Yani before yani alivyonitumia zilikuwa zimefanana kabisa. Yani jamaa alikuwa kama kaisample fulani, baadaye kaibadilisha kidogo. Ya yani G Nako ndio mtu ambaye aliniambia vile wasanii wengine pia walini bless tu t-shirt kali, design kali. Yeah.
Brand imekuwa kubwa sana ukiachana na pande hizi hapa za kusini mwa Tanzania, lakini sasa hivi tunaona Tanzania mzima na tunaona inataka kuvuka mipaka iwe East Africa, au sio? Tuanze kwanza kuhusiana na the way vile unafanya kazi na G Nako, G Wara Wara. G Nako ni moja kati ya artist wa game ya Bongo Flava na Bongo Hip Hop ambao wanasifiwa sana kuwa na muonekano. Ulimshawishi vipi G Nako awe anavaa brand ya t-shirt zako katika video zake au sehemu mbalimbali?
Yani G Nako ni blaza kabisa ambaye ni anishauri sana vitu vingi, nikutana naye yani nikipataga nafasi ambayo si kwamba tunakuwa wote, labda nikisafiri, labda akija huko nilipo, Yani ni mtu ambaye anishauri sana. Kwa hiyo nilikaa naye chini nikawa namsumbua, bro, ni support hii brand iende iende iende. Kwa hiyo jamaa yani jamaa akaamua kunisupport yani asilimia zote jamaa akaamua kunisupport. Jamaa pia anavaa sehemu zote, pia kwenye video zake hizi mpya kaivaa, interview, kwenye show pia anavaa. Yep, ni mtu ambaye anisupport sana, yeye na Marioo ndo wasanii ambao wanisupport sana sana. Yeah.
Ukiachana na G Nako, umemtaja Marioo, pia anavaa brand ya t-shirt zako Big Dream, au sio? Na Marioo connection ilianzia vipi?
Marioo kuna rafiki yangu mmoja hivi alikuwa anamvalisha pale Kariakoo. Hapa anaitwa Chidiayo. Hapo ndo alinipaga connection pia, ananiambia kuna rafiki yangu anaitwa mtu fulani hivi, akanielekeza, akaniconnect naye. Sasa tukameet, tukaongea, jamaa naye nikamuelezea, akajua jamaa hustler. Kwa jamaa naye akaamua tu kunisupport yani. Yep, kwa nipata tu connection. So yani tofauti na G Nako, kwamba G Nako tumeweza kujuana kabla sijawa Ebi yani. Yep.
Hongera sana. G Nako, Marioo wapo kwenye game ya Bongo Flava na Bongo Hip Hop ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana. Kuna artist wengine ambao unafanya nao kazi kupitia brand yako ya Big Dream?
Ya Nyandutozi pia naye soon tu Big Team zitakuwepo pale 26 pale Kinondoni soon tu. Maana tupo kwenye maongezi bado hatujafikia mwafaka, lakini soon tu zitapatikana pale. Pia Dogo Janja, pia Country Boy, ndio wasanii ambao nawapelekega sana t-shirt. Ya soon tu yani watavaa wasanii wengi sana kama kina Billnass, kina Nandy na wasanii wengine wengine tofauti tofauti ambao na connection nao, yani tunawasiliana anytime. Pia Mr Blue. Yeah.
Big Dream na nimeshawahi kuona ameivaa upcoming artist kutokea kwenye game ya Bongo Flava, namzungumzia Shebi Medicine ambaye sasa hivi ana jina kubwa na watu wengi wanamtazama. Unaweza ukatufafanulia ile ilikuwaje, yani kitu gani ambacho kinakuja kuona Shebi Medicine amevaa t-shirt yenye brand ya Big Dream ambayo wewe ndio CEO?
Yeah. Yani kuna rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Bahati Mandoa, ni alikuwa alishinda Malkia wa Nguvu 2018 pale Clouds. Ndo mtu ambaye alinipaga connection ya Shebi. Alinipigia simu, walikuwa wana project yao Mtwara. Then mimi nilikuwa Dar es Salaam ile huo muda. Then tukawa tumerudi, tumekuja wote hiyo siku moja, tukawa tumeshoot baadhi ya scene za video yake na video yake mpya. Tumeshoot, then tukapiga piga tuna photoshoot za kawaida. Yep, then hivyo ni ndo project tulikuwa tumefanya hivyo, then ndo akavaa brand zangu. Yep.
Safi sana. Tunaona listi inaongezeka, umemtaja Dogo Janja, umemtaja Nyandutozi kutokea BOB, Micherazo, Dar es Salaam pale, G Nako na artist wengine wa game ya Bongo Flava. Hii imekusaidia vipi brand yako kuvaliwa na wasanii ambao wana majina makubwa?
Dai bwana, yani brand yani imeenda sana mbali. Yani sasa hivi naweza kukwambia kuna mikoa kama mitano Big Team unaweza ukapata yani. Yep, kwa sasa hivi yani unaweza ukapata. Afu brand yenyewe bado ni changa, haijawa kubwa sasa, haina muda sana, lakini nashukuru Mungu kwamba brand imeenda sana, imetoka, mapokezi yake yamekuwa makubwa sana. Yep, kwa nashukuru sana Watanzania wanisupport. Yep, waendelee kunisupport, vitu vingi sana vinakuja. Pia kama nilivyowaambia, kila baada ya mwezi mmoja natoa design tatu ya mpya, yani kwamba mtu ambaye alivaa mwezi huu, mwezi ujao pia atavaa tena, atavaa tena, yani ndo mwendelezo, ndo upo hivyo yani.
Bana, mtazamaji wa OSTV Tanzania, exclusive interview inaendelea na leo hii tunapiga story na mkali kutokea pande za kusini mwa Tanzania, anaitwa Ebi. Anamiliki duka lake linafahamika kwa jina la Ebi Store, linapatikana maeneo fulani hivi ya Chuno Mnarani, lakini pia jamaa anamiliki kampuni inayofahamika kwa jina la Big Dream. Ndani yake na mambo mengi sana, na kama ulivyosikia the way vile jamaa anafafanua na kukunjua sehemu ambayo imejikunja, au sio? Kuna mengi yanaendelea. Sasa mzee baba, brand yako inaitwa Big Dream, au sio? Na kama walivyotuambia Big Dream, yani unawaza mambo makubwa, yani ndoto kubwa kwa Kiswahili tafsiri yake, si ndio? Unajiona wapi baada ya miaka miwili mitatu mbele?
Da, mzee anajiona mbali sana. Yep, sio kwa juhudi hizi ambazo nazifanya. Yep, watu wengine wanaweza kuchukulia tu, jamaa tu brazameni bwana, jamaa bishort. Ila mwenyewe najua kitu gani ambacho nakifanya. Yep, kuna na wish sana brand yangu yani ifikie yani sehemu zote yani worldwide yani.
Ya, ndo ndoto yangu. Ya.
Ni position gani ambayo ukifika yani ukasema da se hapa ndipo ambapo mimi nilikuwa napataka yani?
Ya, yani
Yani brand ifike hatua gani mpaka useme he, hapa sasa nimefika, yani hapa Big Dream nimeifikisha sehemu ambayo nilikuwa nataka.
Naishi siku moja brand yangu ifikie level ambayo ya Blaza Juma. Ya, I wish yani siku moja yani ifikie vile nifanye kazi na majamaa wale wa China wale. Ya, ambao mablaza wangu kina Daza na kina Juma. Yaani level ile na nitasema yes, Big Team sasa hivi imefika sehemu ambayo naitamani yani. Kwa naitaka siku zote naiotea ndoto. Yep.
Unamzungumzia Juma Jux
Yep, Juma Jux.
ambaye sasa hivi anafanya vizuri na brand yake ya African Boy, au sio? Sasa pia umemtaja Juma Jux. Nilishawahi kusikia stunt mzee baba, una stunt nyingi mtaani. Inasemekana kwamba yani wewe unamkubali sana Jux, unamuiga kuongea, kutembea, hata mavazi.
Ah, sio kweli. Yaani labda kitu ambacho watu wakijua mimi Jux ni role model wangu tu pia tokea niko mdogo. Yaani Jux kani inspire sana kwenye business, labda na mavazi pia. Ndio mtu ambaye namwangaliaga sana. Ya, pila sio kwenye kuongea labda au sijui kutembea, no.
Ulishawahi labda kujaribu kumtafuta Jux au kupitia G Nako ambao ni mshikaji wako wa kuunganisha na Jux?
Ya, nisha kuongeaga naye kwenye simu, nakumbuka mara mbili nisha kuongea naye. Mara ya kwanza nilimpiga nikamwelekeza bro hivi na hivi, nilimwelekeza. G Nako pia ndo alinisaidia kunikutanisha naye. Pia ni kwa mara pili tulimeet kabisa, alikujaga kwenye fiesta huko mkoani. Yapo nikawa niko nao pale hoteli. Yep.
Ya, okay. Kuna shows kibao zinafanyikaga mara kwa mara kipande cha Mtwara hapa. Je, ulishawahi kupata nafasi ya kuwavesha baadhi ya artist wakiwa wana perform jukwaani wavae mavazi kutoka dukani kwako AB Store?
Yaani naweza nikasema yani wasanii wakijaga tu Mtwara lazima waje kwangu yani. Balozi. Ya, yani lazima nipigiwe simu yani. Ya, yani siamini kama kuna maduka mengine ambao labda wakifika jaga wasanii wanaenda kuvaa huko, lazima waje kwangu mimi. Ndio kitu ambacho nakisema mbele za watu, yani watu ambao walikuwa wafahamu. Yep.
Na hii connection imetokea vipi? Yani kwamba artist wakija tu Mtwara kufanya shows lazima wamtafute Ebby kupitia AB Stores.
Yep, na connection na baadhi ya mapromota wa hapa Mtwara, labda kama msanii labda anataka afanya show labda Makonde, labda wapi sijui, yani hoteli baadhi, ama nipigiwe simu. Pia hata hao wasanii wenyewe napigiwa simu na meneja zao kina Tojo wale. Yaani hao wengi wengi tu kina Swag Daddy. Yaani mameneja kibao napigiwa simu zeni wakijaga Mtwara, zeni wanakuja kwa balozi. Mimi wanitaga balozi, balozi wa swaga ukanda wa kusini, kama hilo jina ulifahamu. Yeah.
Mzee baba, dream car yako, yani kipila kipi ambacho wewe unatamani kuendesha, gari aina gani?
Mzee BM, nikimiliki BM mzee nitakuwa ya ndo my dream car.
Mbona naona unaposti sana IST?
Ile na push tu mtaani. Yeah, yani sasa nipo kwenye IST, ila soon nataka nichukue Crown Athlete. Yeah.
Unawatisha?
Kawaida mzee, juhudi tu. Yep.
Okay, sawa. Sasa inasemekana kwamba hivi vipila ambavyo unaendesha endesha hapa mjini unawatisha nini, inasemekana mzee una kodi alafu unarudisha. Kuna ukweli kiasi gani?
Hamna ukweli. IST ya kwangu. Ya watu ambao wanajua na naiposti sana mbona. Ya pale watu ambao wana namba zangu wanaonaga status Instagram pia wanaona naiposti sana. Yep.
Mwanzoni wakati tumegusia maisha yako, tukamgusa kidogo baby mama, ukasema kwamba upo kwenye relation na relation yako ni serious. Baby mama sasa hivi ambao uko naye una takriban labda miezi, miaka au muda gani?
Tuna muda mrefu sana. Almost kama miaka miwili hivi mpaka sasa hivi. La mwaka huu hapa ndo ambao tuliamua kuyatoa nje mahusiano yetu. Ila tuna miaka miwili yani sasa hivi.
Okay, kabla ya huyo sasa hivi ulishapita mahusiano fulani hivi ambayo yalikuzingua sana, kukusumbua, yakakuumiza kichwa?
Ya, yaani kwa kawaida kwa kila mtu pia anapitia. Ya, pishapitiaga sana. Ya before huko nyuma nishasahau. Ya.
Kwa huyu sasa hivi anaolewa au?
Au unaoa soon tushatangaza mbona?
Interview zangu nyingi nafanya natangaza, nasema naoa soon. Sijapanga siku lini, lakini soon inshallah Mungu akijalia naoa.
Yupo hapa Mtwara? Yaani ni mtu wa Mtwara?
Ya papa pa Mtwara yupo.
Anaitwa nani?
Jina siwezi kumtaja mapema sana.
Mapema wakati umesema mahusiano nyie mumewaweka nje hadharani, kila mtu anaona na watu wanakutana, wewe na mpenzi wako somewhere sehemu za bata nini, kwa nini usimtaje?
Shabiki ndo wanamjua, wanamuona, lakini siwezi kumtaja hapa mbele ya kamera. No.
Au sio?
Ya, muda ukifika nitamtaja tu mbona.
Okay, swali fulani hivi la kizushi mzee baba. Tunajua na kufahamu kwamba wadada wengi wasichana wa kizazi hiki hapa wanapenda sana kuwa na boyfriend ambaye ana muonekano, ana status fulani hivi. Kwako wewe vipi, ushawahi kusumbuliwa labda DM au kawaida tu watoto wazuri kukuapproach wewe kutaka kujiweka kwako?
Sasa wengi sana. Siwezi kuwataja lakini wapo wengi sana.
Kwa hiyo unawakubali wote au inakuwaje?
Amna, mimi nipo kwenye mahusiano yangu, naheshimu mahusiano yangu siku zote. So kila mtu akinifuata naambia nipo kwenye mahusiano, ya mtu anielewa basi. Yep.
Na baby mama waga anakutana nazo hizo za wewe kusumbuliwa?
Yeah, nakutana nazo sana. Pia hata wenyewe rafiki zake wa karibu pia. Ya, mwenyewe anajua yani, namuonyesha sana na hata baadhi ya vitu namwambiaga. Nimuelewa pia lakini. Yeah.
Okay, kuhusiana na Big Dream umesema kwamba unamiliki models lakini pia unafanya kazi na artist. Vipi plan kwa mwaka huu 2020 kuwasogeza models ambao unawamiliki na artist wako wafike hatua fulani kama ilivyofika brand ya mavazi? Mikakati ipoje?
Ya, mikakati ipo chini pia management wanasimamia hilo swala. Ya, Mungu akijalia soon tu tutakuja, yani wapo ambao sijawasaini pia, ila wapo tu nyuma nyuma tu. Ya, lakini soon tutakuja kuwatangaza. Ya, ila nashukuru kwamba wako vizuri yani. Ya, wako wengi sana ambao wanataka nafasi. Ya, lakini ambao niko nao wachache wanafanya vizuri pia. Yeah.
Na michongo yote waga unaisimamia wewe mwenyewe au kuna watu wako nyuma yako pia wanakusaidia kushughulikia baadhi ya kazi? Kama tunaona una AB Store lakini brand ya Big Dream na vitu kama hivyo.
Ya, yani vitu vingi vipo, sema siwezi kufanya peke yangu na team kabisa na management, watu ambao wanisimamia. Yeah. Hivyo.
Ikitokea msanii au kundi la uigizaji limekuhitaji uonekane katika movie yao au uonekane katika video ya wimbo fulani, upo tayari?
Ya, kwanza nafanya hizo pia mishe. Nishafanya video baadhi kubwa ndogo. Ya movie nishafanya pia. Sema za Mtwara Mtwara tu hapa hapa. So kubwa. Ya, sema sipendagi sana movie. Ya.
Unaamini kwamba una haters wako nyuma yako wanakuangalia?
Yani kila mtu ambaye anafanya kitu kizuri yani haters lazima watakuwepo. Ya, kwa ni yani mjipanga ni kupambana nao. Ya.
Okay, sawa mzee baba. Labda kwa kumalizia, kitu gani cha mwisho ambacho maraia, fans, watu ambao wanakufuatilia hawakifahamu kutoka kwako wewe Ebby?
Ya, Ebby ni mtu ambaye alingi, ajidai, ni mtu wa kawaida tu. Yep.
Hivyo tu.
Yeah.
Sasa zile story kwamba mtaani mshikaji unavimba sana, unajikubali, unajua na wewe ndo wewe, au una story na wana, zile zinatokea wapi?
Yani siku zote watu kitu ambacho hawakifahamu, mtu kishakuwa celebrity hauwezi kuwa sawa na watu wa kawaida. Kwa kama wewe mtu yani ama uishi tofauti na watu na wao. Ndio kitu ambacho watu hawakifahamu hicho. Yep.
Kwa mshikaji ambaye yuko Morogoro, Dodoma na somewhere ambapo OSTV Tanzania inafika, akihitaji kufanya kazi na wewe, labda upande wa brand ya mavazi na vitu kama hivyo, anakutafuta vipi?
Na mtu aingie tu kwenye Insta yangu pale, natumia Ebby Cruz, E B B Y C R U Z, Cruz. Yep, atani follow pale, nicheck DM najibu. Yep, kama mtu yuko baba sema nashukuru kwamba kwa hii brand yangu kwamba mikoa baadhi mingi ishafika fika. Kwa kama kuna mikoa tu michache ndio ambayo haijafika pia. Yep, kama mtu ambaye anataka yuko serious anataka kufanya biashara, ani DM tu pia kwa namba zangu za simu anipigie, asinitumie message, anipigie, achukue namba anipigie, tutafanya biashara. Yep.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee baba.
Shukrani sana bro kwa muda wako ulionipa. Nashukuru sana.
E bana, mtazamaji wa OSTV Tanzania, I hope kuna vingi negative, positive umevipata, au sio? Chukua vile ambavyo vinahitajika kuwa positive vikujenge katika maisha yako. Mshikaji ana story inspiration, anapambana, anafanya kazi na artist ambao wana majina, mtu kama G Nako ambaye ana heshima kubwa sana Tanzania na East Africa na Afrika kwa ujumla. Kumwamini mshikaji, kufanya naye kazi, kupeana ushauri sio kitu cha kawaida. Vijana wengi sana wanatamani na vitu kama hivyo, so na wewe pia inabidi ujiongeze kutokana na kile ambacho unachokifanya au katika career yako. Mimi naitwa Mohawa Hunter, mbele ya kamera nimekamilisha exclusive interview na mshikaji wangu anaitwa Ebi kutokea Ebi Store na brandi nyingine ya Big Dream. Lakini shout out sana mabanzi, heshima na saluti za nguvu kwa mshikaji wetu anaofahamika kwa jina la Faisal, yeye yupo nyuma ya kamera. Jamani, director hatari sana, amehakikisha mzigo umekamilika na kila kitu kinaenda sawa.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.